Asa ngoja tumwangalie na huyu dada hapa. Huyu hapa. Dada, unakaa wapi?
Nakaa Tandika.
Unataka na wewe Mungu aseme na wewe?
Ndio.
Wewe unasumbuliwa na nini kimekuleta leo?
Naomba tu unisaidie, mamangu anaumwa, watoto wangu, hata mimi pia nimetoka kuumwa juzi. Ninapofanya kazi kila siku napoteza hela, mara naletewa hela za bandia. Kwenye kitabu changu nikiweka hela nakuta hamna, alafu nakatwa tu kwenye mshahara wangu. Ikiwa mimi na familia, mamangu kanizaa peke yangu, sina mdogo wangu, ila mimi tuna watoto wawili. Na mume wangu kila siku tunagombana mpaka tumeachana. Nimeamua kuja mjini kutafuta maisha. Sasa kila siku hamna nachokifanya, na mwaka sasa niko hapa Dar es Salaam, nimetokea mkoani Morogoro.
Oh Jesus. Ndio nyumbani kwenu Morogoro.
Ndio, na muda mrefu sana. Kama mama yangu aisee anaumwa sana sana, nazidi kumwomba Mungu anisaidie tu hata watoto wangu wafike miaka 10 10, kuliko akija kumbeba sasa hivi tutateseka sana sana sana, maana tuna hamna mtu yoyote wa kunisaidia. Na ndio maana nilikuwa nikimwona mtu analia naumia sana mpaka nalia.
Kwa mume wako ameenda wapi dada?
Mamangu yupo mkoani, mimi nipo huku peke yangu na rafiki yangu huyu hapa
Hebu njoo rafiki yake, njoo.
ndo kanifanya mpaka nimekuja hapa.
Rafiki yako ndo amekufanya umekuja hapa.
Ndio, natamani sana unisaidie tena. Nimemwambia hata mamangu nitamleta hapa, maana wanangu wakifunga shule mwezi wa 6 ndipo wanakuja kunisalimia. Kasema nitamleta mamangu hapa aje amuombee, maana tu akipima hospitalini ataonekana mwathirika, ukimwi, lakini akikaa baada ya siku 2 3 tukienda kupima maradhi hayaonekani. Sijajua shida ni nini. Na ndio maana nimeamua kusema hadharani, hata huyu rafiki yangu hatambui kama mimi mamangu ni mwathirika hata siku moja.
Oh.
Naongea kwa uchungu sana kwa sababu nimezaliwa peke yangu
Umezaliwa peke yako kwa mama yako.
na babangu alifariki muda mrefu, wakaachana na mamangu. Sasa sitambui mpaka leo ndugu zangu mimi wapo wapi. Kwa hiyo nipo tu kama mnavyoniona. Naomba unisaidie.
Oh, Jesus. Kilichoweka ukimwi ambayo maradhi anayasema huyu binti kwa mama yake sio maradhi halisia. Lakini kwao na huyu binti kuna mizimu kwa upande wa mama yake ambayo yenyewe katika eneo lao huyu binti ambako mama yake anatoka kuna migomba, kuna sehemu, kuna mto. Sijui kama ulishawahi kupelekwa. Mama akija hapa atatuambia vizuri. Kwa yule mama haumwi HIV, hana, ila tu anasumbuliwa na mizimu ambayo sasa mizimu hiyo ndo sasa hivi hapa anavyoongea na ninyi tayari Mungu ameshaipachika hapa. Kwa tukiiona hapa ina maana kule mama alipo anapona na watoto wake hawataumwa tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na nini kimefanyika? Bwana si kikubwa.
Kilichofanyika kwake sio kikubwa, ni kidogo sana. Ni kidogo sana, kwa sababu huyo hawajamfanyia kitu kikubwa, ni kitu kidogo sana. Sababu kitu chenyewe alichofanyiwa kiko hapa. Kiko wapi? Hapa. Kwa hiyo wenzake hao wakimwangalia kwenye mkono wake wa kushoto, rafiki yake, ukimwangalia wewe mwenzako kwenye mkono wa kushoto hapa, ni chale tatu tu ndo zipo hapo, ndo zinazowahangaisha. Chale hizi tatu tatu tu, sio nyingi, tatu tu, tatu tu. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Anaponya, anaponya Yesu, mwambie Yesu anaponya, anaponya. Anaponya, anaponya Yesu, mwambie Yesu anaponya. Arejesha, arejesha, mwambie Yesu arejesha. Ainua, ainua Yesu, mwambie Yesu ainua, ainua, ainua Yesu, ainua, ainua Yesu, mwambie Yesu ainua, inua, ainua Yesu. Abariki, abariki, mwambie Yesu abariki. Ngoja rafiki yake mwenyewe ndo atuambie. Umeona nini dada?
Chale tatu.
Kweli zipo.
Ndio, ziko tatu.
Ni rafiki yako kabisa. Dada wewe mwenyewe umeziona?
Ndio.
Umeziona. Lakini cha ajabu, ugonjwa wa mama haukuingiziwa kwa mama mwenyewe, umeingiziwa kwenye chale za mtoto. Lakini huyu binti naye anaenda na yeye mwenyewe pia kuonekana ana ugonjwa kama alionao mama. Si mnaelewa vizuri ninachokisema? Kwa bado muda, kwa sababu binti ugonjwa wake utaanza kuonekana 2023 mwezi wa 8 ndio ugonjwa utakuwa unaonekana kwake kwamba na yeye amefanyaje, ameathirika. Lakini mtoto wake mmoja ana ugonjwa wa tumbo. Dada, una mtoto wako anaumwa tumbo?
Ndio.
Lakini ugonjwa wa tumbo unaouma mtoto, haumwi mtoto, hakulogwa mtoto, nguvu zimepitia kwa mama kwenye chale zilizoko kwenye mkono wa mama. Lakini pia dada anaachika kwenye ndoa yake. Anaachika kwenye nini? Anaachika kwenye ndoa yake. Kwa sababu amevalishwa shanga tatu zimepita kwenye ngozi ya mwili, ambazo atakapokuja kukutana na mume wake lazima watakorofishana, ambayo ndio itakuwa ni moja kwa moja. Ukienda naye huyo rafiki yako dada, ukienda huyu, ukimwangalia huyu utakuta ana shanga hizi tatu, Zimepita huko. Lakini zimepita kabisa kwenye ngozi. Mwekee mkono hapo, zitoke nje. Mwekee mkono. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa shanga za kichawi zilizowekwa kwenye mwili wako zinatoka nje.
Kuanzia sasa shanga za kichawi zilizowekwa kwenye mwili wako zinatoka nje.
Amen.
Amen.
Nenda nayo ukaziangalie. Sema leo tunawapiga kwa jina la Yesu. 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 Haleluya.
Amen.
Tuendelee tusiendelee? Tulikuwa jamani, msimnyime dada Mshana zamu yake.
Amen.
Jamani, zamu ilikuwa ni ya dada Mshana. Hawa wengine wote walikuwa wanashuhudia walichokiona kwa nani? Kwa dada Mshana, kwamba amechanjwa nini? Chale kuzunguka nini? Kwa hiyo tusimsahau dada Mshana.
Amen.
Dada wewe umeona nini kwa dada Mshana? Njoo. Na ulienda kumwangalia huyu? Uliona nini?
Zimezunguka.
Zimezunguka. Wewe unakaa wapi? Madale. Okay. Sawa. Tumpigie Mungu makofi. Hawa wote wanapona. Mama njoo, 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 njoo. Njoo. Wote hao wanafunguliwa. Wanafunguliwa na mkono wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia hivi sasa nafunga mpaka wakati wa operation itakapofika leo, Mungu anafungua. Na kufunga kuanzia leo mpaka wakati wa operation, Mungu anafungua. Na kufunga kuanzia sasa mpaka wakati wa operation itakapofika, Mungu anafungua. Nendeni mkae kwa jina la Yesu.
Amen.